Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante.
Siri za kufanikiwa YouTube. Siri za kufanikiwa YouTube. Mtu yoyote ambaye anaanzisha channel ya YouTube au anatarajia kuanzisha channel ya YouTube ana malengo au ana matarajio ya kuweza kuunganishwa na YouTube kwenye program wanayosema YouTube Partner Program, ambayo ni program ambayo inakuunganisha wewe kwenda kwenye malipo, yaani kulipwa na YouTube. Ndipo watu wengi wanapenda kufikia hapo. Sasa leo niko nataka nizungumzie siri ambazo zinaweza kufanya ufanikiwe YouTube mpaka kwenda kufikia katika hatua kama hizo. Na hapa sizungumzii vigezo. Vigezo nafahamu watu wote tunavifahamu, na kuna video yangu nisha kuzungumza ni vigezo vipi ambavyo unatakiwa uvifikishe ili uweze kulipwa na YouTube, ambavyo ni masaa 4000 na subscribers 1000. Nilizungumzia kwa upana kidogo kwenye video zangu kule chini. Sasa leo tunaenda kuangalia siri za kufanikiwa YouTube. Na jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza kukusaidia kuweza kufanikiwa YouTube ni uvumilivu, tunasema patience. Ni lazima uwe mvumilivu kwenye YouTube. Watu wengi wanakata tamaa wanapoona kwamba subscribers wako wachache na viewers ni wachache. Watu wengi wanatamani sana wanapoweka tu video zao basi wawe na viewers wengi sana, au wanapokuwa wameanzisha channel yao ya YouTube wawe na subscribers wengi sana, lakini haipo hivyo. Na hii inatokana ni kwa sababu tu watu wengi wanakuwa na ile imagination au wanafikiri kwamba YouTube ni sawasawa na social media nyingine, mfano kama Facebook na Instagram au Twitter, kwamba ukifungua ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili unakuwa na followers wengi sana. Kwa mfano kama Instagram ukiweza kufungua ndani ya miezi mitatu unaweza kupata hata followers 1000. Sawa, lakini upande wa YouTube ni tofauti kidogo. Unaweza kukaa hata miezi mitatu, hata miezi minne, lakini bado hujafikisha subscribers 1000. Kwa watu wengi sasa kufananisha huko ndipo kunapopelekea washindwe au wakose uvumilivu na kuona kwamba huku hawawezi kufanya kitu kama hiko, wanaachana na YouTube. Lakini kiukweli kabisa YouTube inahitaji uwe na uvumilivu mkubwa sana, kwa sababu ni long game, yani ni mchezo ambao ni mrefu. Kwa taratibu unavyozidi kwenda, unavyozidi kuvumilia, unafika kipindi unafikisha hao subscribers 1000 na yale masaa ambayo yanahitajika kufikishwa na YouTube. Kwa uvumilivu ni kitu cha muhimu sana ili kuweza kufanikiwa kwenye channel ya YouTube. Lakini ukishindwa kuwa mvumilivu ndipo unapelekea kushindwa na kukata tamaa, mwisho wa siku unaachana kabisa na YouTube channel. Na jambo la pili ni ubunifu. Ni lazima uwe creativity. Labda tu nikwambie kwamba kuna billions of people ambao wana YouTube channel. Wewe kama umefungua ni miongoni mwa hao watu mabilioni, lakini kama unatarajia utakuwa ni miongoni pia mwa watu mabilioni ambao wana YouTube channel. Kwa kuna watu wengi ambao wanamiliki YouTube channel, na kwenye hizo YouTube channel kuna mada mbalimbali ambazo watu wanazungumzia. Mada ambayo unaifikiria wewe kuiweka YouTube channel leo hii tayari ipo na wapo watu wengi ambao wana mada kama zako. Kwa kinachohitajika ni creativity, ubunifu. Utawashawishi watu vipi waache kuangalia video za watu wengine waje kuangalia video zako. Kwa ubunifu ni kitu cha muhimu sana katika YouTube channel. Ili uweze kufanikiwa YouTube basi ni lazima uwe creativity. Mfano wewe labda unataka uanzishe au ushaanzisha YouTube channel ambayo inahusika na masuala ya mapishi. Kwa YouTube channel kwenye YouTube kuna watu wengi ambao wanadili na masuala ya mapishi. Kwa ni lazima sasa uwe mbunifu. Mapishi yako wewe unaweka video za design gani ili watu waache kuangalia video za watu wengine waje kwako. Hii itakusaidia sana kupata viewers wengi na kupata subscribers wengi. Kwa creativity kwenye biashara yote nafikiri ni kitu cha muhimu sana, na hata YouTube basi wenyewe YouTube wanaangalia sana mtu ambaye ni creativity. Hata kwenye upande wa kumonetize, kama upo creativity wanaweza kukatalia kwa sababu you are not creativity. Kwa creativity, ubunifu ni kitu cha muhimu sana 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 katika upande wa YouTube. Ili uweze kufanikiwa basi kuwa mbunifu. Kwa sababu ukiwa mbunifu unawazidi wale wengine ambao wanafanya mada kama zako, lazima utawazidi. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo linaweza kukusaidia sana kufanikiwa YouTube ni kufanya kitu unachokipenda. Do something that you love. Watu wengi wanafungua channel ya YouTube ni kwa sababu tu wanaona labda Norbypol TV anafanya mada za kuelimisha, basi na mimi nifungue mada za kuelimisha, mbona yeye anapata viewers na subscribers wengi? Hapana. Usipende kukopi kitu cha mtu mwingine au kujilinganisha na mtu mwingine unapotaka kufungua YouTube channel. Fanya kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda. Wewe labda ni mtu ambaye unapenda sana fashion. Fungua YouTube channel ambayo inadili na masuala ya fashion. Unaonyesha watu kwamba ni kwa namna gani labda ukivaa style hii unapendeza, ukisuka style hii unapendeza. Waonyeshe watu kwenye YouTube channel. Maana unafanya kitu ambacho unakipenda, na hii itakufanya usichoke kuposti vitu kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda wewe mwenyewe kukifanya. Kwa ukiamka asubuhi unatamani ufanye kitu fulani, unaweka video zako mtandaoni kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda. Ila ukifanya kitu ambacho haukipendi, itafika kipindi utachoka afu utaacha. Ila ukifanya kitu ambacho unakipenda, utaendelea kupost sana video YouTube, na hapa ndipo utapoanza kwenda kufanikiwa kwenye YouTube. Kwa ni lazima uzingatie vitu vitatu hivi vikubwa: uvumilivu, ubunifu na kufanya kitu unachokipenda. Kinaweza kikakusaidia sana. Labda kitu cha kunoti, usije ukafananisha YouTube na mitandao mingine, Facebook na Instagram. YouTube iache iwe YouTube kwa sababu ni mchezo ambaye ni mrefu sana. Ni lazima uwe na uvumilivu mkubwa sana, uwe na ubunifu mkubwa sana, kwa sababu hauwezi ukapata subscribers na viewers kwa muda mchache kama unavyofikiria. Watu wana hustle sana kupata hao watu. Kwa hiyo hizi ndio siri tatu ambazo nimeona leo nikwambie wewe ambaye una YouTube channel, ambao unatarajia kukata tamaa kwamba niachane na YouTube channel. Hapana, ili uweze kufanikiwa basi zingatia haya mambo, yanaweza kukusaidia sana na kuweza kukufikisha kule ambapo unataka kufika. Basi nikuombe like video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini wanaweza kuwasaidia katika namna moja ama nyingine, na niseme asante sana.